Ni wiki ya kwanza ya mwezi Novemba, mtazamaji wa Azam TV, huu ni mwendelezo wa NBC Premier League ambao umefikia pazuri kweli kweli. Duru la 5 katika NBC Premier League na duru ya 10 kwa magoli makali kuwekwa kambani katika kamba na nyavuni. Wiki hii kwenye Nyavuni tutakupitisha viwanjani kukujuza mabao bora kwenye NBC Premier League ni haya yafuatayo. Nambari 10, Crispin Ngushi, Mbeya Kwanza dhidi ya Polisi Tanzania.
Anaukata mpira mrefu juu sasa, anasimama uzuri Kevin Patrick Yonan. Tamu mno ile. Crispin Ngushi alishia kwenye gamba. Ingiza mpira ndani kule, Ngushi kwenye kamba. Crispin Ngushi amejitwisha ule mpira, anaandika bao la kwanza kwa Mbeya Kwanza. Yanakuwa ni magoli yake matatu kunako msimamo wa wafungaji, na magoli yote matatu amefunga hapa.
Namba 9, Ambrose Awio, Tanzania Prisons dhidi ya Polisi Tanzania.
Sema sawa sawa, kushaanza mpira haraka haraka. Lambert Charles Sabianka kapoteza mpira ule. Nafasi sasa hiyo, wanajaribu kuondoka vijana wa Biashara United. Afanye nini? Hajaamua. Tenga ndani kule, ndani ile tatu. Makini wa hali ya juu kweli kweli, ukatengwa mpira ule. A man on the space, the ball on the space, the ball on the net. Angefanya nini mlinda mlango? Pasi moja nzuri kweli kweli, pasi tamu ambayo inatengwa hapa.
Namba 8, Fiston Mayele, Young Africans dhidi ya Azam FC.
Dickson Job sasa ameshaingia. Dickson Job weka Fiston Kalala Mayele anaambia njoo, sisi hao wananchi, anasema anaweka mkono, tunaodonoa ta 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 ta, tunaodonoa ta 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 ta, tunaodonoa. Anadonoa mithiri ya kanga, anatetema mithiri ya tembo ndani ya mbuga. Ni Fiston Kalala Mayele on score sheet, on scoreboard. Wananchi wanasema tumelamba ice cream, tumekula koni. Benjamin Mkapa Katapila Kibwana Shomari anaweka maua, pasi upendo. Fiston Kalala Mayele anamtazama Nyanda wa boli Matias Kigonya, no way, no chance for him. Mwamba huyu kutoka Kongo akienda kambani mara ya pili msimu huu. Predator.
Namba 7, Saif Rashid Karihe, Mtibwa Sugar dhidi ya Dodoma Jiji.
Imewekwa kwenye njia pembeni sasa kule. Bado Ngalema anaitumbukiza ndani kule. Oh! Goli maridadi kabisa. Alikuwa na goli lake tu nje. Ilikuwa tu anasubiriwa aingie Seif Abdallah Karie ili aweze kufa. Iliwekwa na pembeni kule. Ngalema akatishia ya kwanza, ya pili akapiga. Alichokifanya Karie, wazungu wanasema katapu in. Alitoa kwanza ile kipas yeye, alafu assist ilipokuja akamalizia mwenyewe.
Namba 6, Jezi Ducapel Moloko, Yanga dhidi ya Azam FC.
Asonyi anamwekea jezi Moloko kwenu studio, kwenu studio, Jezi Moloko Ducapel, selfie kama zote, anawatungua Azam Football Club, anabembea tu, anaelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mayele anasema kaka, nakuchumwa. Wananchi wanasema sisi ni wanaume kutoka Kariakoo. Injinia Hersi anasema sisi ni bomba. Idris Mbomba anasema wanangu, twendeni. Wananchi wako moto.
Utamu, utamu kunoga. Akasema Azam pateni tabu, hii ni tabu ya hapa duniani. Jezi Morocco anamchanganya golikipa Mathias Chigonya, anafunga goli la mauaji.
Namba 5, Ramadhan Chombo Redondo, Tanzania Prisons dhidi ya Biashara United Mara. Namba 4, Mukoko Tonombe, Yanga dhidi ya Ruvu Shooting.
Furaha huwa inafunika kila kitu. Angalia pasi yenye akili kutoka kwa Faridi Musa Malik, umaliziaji wa viwango kutoka kwa Techa Mukoko Tonombe. Ruvu Shooting ni kama mtu mwenye kipara cha wembe ambaye anagongwa konzi kwa kucha.
Namba 3, Hamisi Kanduru, Mbeya Kwanza dhidi ya Biashara United.
Wanakuja kweli kweli. Haya, Wilediga amefanya haraka tu ile, weka ndani kule, moja kati ya mabao mazuri kweli kweli. Hamis Kanduru alitazama wapi amesimama James Klaus Tuba akagu na kukevu uzuri kweli kweli, ukamshinda mlinda mlango James Klaus Tuba. Upinde wa mvua unakwenda kukaa katika kamba 1-1.
Namba 2, Ramadhan Chombo Redondo, Mbeya Kwanza dhidi ya Biashara United.
Dennis Nkane, Ramadhan Chombo Redondo, Chombo ni Ramadhani Chombo Redondo anaachia fataki moja ya maana kweli kweli. Mpira unampoteza maboya mlinda mlango, anawaambia leo hataki mazoea, msimzoee, yeye ni mkongwe. Mpira ukaenda moja kwa moja kwenye kimia. Angalia alichokifanya, alimtazama mlinda mlango wapi amesimama, akagundua aliposimama na vipimo vyake hawezi akafika. Naam, barabara umejaa kwenye neti.
Utulivu wa hali ya juu wa kiungo Ramadhani Chombo Redondo akimchungulia mlinda mlango Ahmed Kadedi ambaye
Namba 1 ni Feisal Salum Abdallah, Yanga dhidi ya Ruvu Shooting.
Jezi Moloko ikakona ndani huku, mpira kichwa na kuondoshwa. Faisal! Kipi kimekushangaza? Yanga kutokea nyuma au Feisal Salum kufanya kile ambacho mara zote huwa anafanya? Nani alimpa jina la Fei Toto? Mbona mambo ni ya kikubwa sana? Feisal Salum Abdallah anawarejesha mchezoni Young Africans, lakini si kitoto. Ilikuja ikatulizwa katika kifua kama vile imewekwa kwenye freezer, lakini ikachapwa kwa mguu wa kulia ikazunguka mithili ya ndege hewani na ikajaa katika kamba bila kuona chochote mlinda mlango Mohamed Makaka. Bao la kusawazisha.
Na saves 5 bora kwa wiki hii ni hizi zifuatazo. Namba 5, Mohamed Makaka, Yanga dhidi ya Ruvu Shooting.
Fiston Kalala Mayele, Fiston! Lakini ni save ya kwanza ambayo anaifanya mlinda mlango Mohamed Makaka. Hii ni wake up call.
Namba 4, Djigui Diarra, Yanga dhidi ya Azam FC.
Aljaz Manyama weka cross ndani kule, screen protector Djigui Diarra. Nyanda mdaka mishale huyo. Zama hiyo. What a header. Akadive na kuitoa nje Djigui Diarra.
Namba 3, Ahmed Kadedi, Mbeya Kwanza dhidi ya Biashara United.
Goli la mpira wa adhabu kama hivi kule Redondo. Chombo! Cheza uzuri mno mlinda mlango. Ni mashuti yaliyoshiba yakashiba haswa. Mlinda mlango alikwenda akaupaka mafuta ule mpira. Kona.
Namba 2, Metacha Mnata, Simba dhidi ya Polisi Tanzania.
Sadio Kanouté ambaye ni askari, geukeni tuone kama mpo. Asante Luka. Double Metacha Mnata. Wow, ni shoot HD, shoot angafu kabisa. Metacha anaonyesha kwamba yeye ni big goalkeeper. Ni kona.
Namba 1 ni Mohamed Makaka, Yanga dhidi ya Ruvu Shooting.
Fiston Mayele, what a save! Save ya tatu ya maana mno akifanya Mohamed Makaka.
Na taji la mkali wa wiki juma hili tunamvisha nyota wa kimataifa wa Tanzania, Ramadhan Chombo almaarufu Redondo, kiungo mshambuliaji fundi huyu anayekipiga kunako klabu ya Biashara United almaarufu wanajeshi wa mpakani, yupo katika kiwango bora sana kwa sasa, hali iliyomlazimu hadi kocha wa timu ya taifa ya Tanzania kunako kikosi cha Taifa Stars kumjumuisha kwenye kikosi hicho katika hatua ya kufuzu kombe la dunia. Maestro Redondo amekuwa na moto si katika ligi ya ndani ambayo kishaweka mabao makali mawili, moja dhidi ya wajelajela Tanzania Prisons pale Sumbawanga Nelson Mandela, na nyingine akiwafunga walima mchele wa Mbeya Kwanza kunako uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine pale Mbeya.
Dennis Nkane. Ramadhan Chombo Redondo. Chombo! Ni Ramadhan Chombo Redondo. Anaachia fataki moja ya maana kweli kweli. Mpira unampoteza maboya mlinda mlango. Anawaambia leo hataki mazoea, msimzoee.
Kimataifa Chombo na mabao mawili akiwafunga Dehela FC na assist moja kwa Atu Pellegrini aliyoitoa kwenye mechi ya Biashara United dhidi ya Al Ahli Tripoli.
Kwa Christian Ziga ataachia wapi? Kabumbu ila anaicha Ramadhani Chombo pale pale, Chombo! Hii sio chombo cha kulia wali wala sio chombo cha kubebea chai, na kama ni chai ipo kwenye chombo basi ni ya moto sana.
Na huyo ndio mkali wetu wiki hii, fundi haswa wa mpira mwenye wafuasi wake hapa nchini. Kamera yetu wiki hii imemnasa kocha Harerimana Haruna. Tazama hiki wa matokeo ya furaha ikizidi. Na hadi hapa ndio mwisho wa kipindi chetu kwa juma hili.